Mwili wako unaendeleaje mwenyewe ukijitathmini?
Mwenzangu nasikia uko sawa.
Haya bwana,
Ni humu tu kwa visigino ndo kuna maumivu.
kwenye kisigino tofauti hapo, tofauti hapo.
Mm. Mm?
Grupu lako la damu grupu gani vile? Oh, ulisema uliniletea ile O positive.
Mm. O positive.
Okay. Hii changamoto kwa mtazamo wako imekupeleka wapi?
Vipi yani?
Kiswahili ujue,
Sielewi.
uelewe Kiswahili.
Naelewa lakini sijaelewa niambia changamoto, sijajua changamoto.
Changamoto yani ugonjwa huu umekushughulisha vipi?
Eh. Nimetembea yani kutafuta hizo dawa mpaka mume wangu alivyokuona wewe ndo akaniambia kumeona mtu nenda kwa huyu.
Ulishatembea kwa watu wangapi?
Watu wawili.
Watu wawili. Dawa umetumia miezi mingapi? Kila mtu mmoja umetumia kwa muda gani?
Mm. Vile sijui miezi miwili, mmoja miezi miwili, mmoja kama mwezi.
Na mlikuwa mnapima kila baada ya muda gani?
Alikuwa hapo yeye hapimi, waenda kwenda kutoa dawa basi kutoa dawa.
Hapimi. Unajuaje sasa kama umepata maendeleo au hujapata maendeleo?
Si yeye kwambia nenda, ukienda kwa hospitali utaenda kuona hospitali.
Okay. Una miaka nao mingapi ugonjwa huu?
Ni miezi si miaka.
Kilichokufanya ugundue ni nini?
Nilikuwa mgonjwa nashikwa na kifua, kukohoa. Kukohoa, kukohoa, alafu kaja nkashikwa nkapoteza pumzi, nikasipati pumzi. Ndo nikapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali ndo wakanipima, wakaniambia ni mgonjwa.
Hospitali gani?
Nilipelekwa, nilikuwa Kenya wakati huo.
Si ndio hospitali gani? Haina jina.
Ya Kilifi
Kilifi.
Coast General.
Na mumeo yuko hapa, yuko huko kwenu?
Iko nje.
Yeye yuko nje.
Mungu iko nje.
Kuna mtu Kilifi.
Mm.
Na mume wako yuko nje.
Mm.
Haya bwana. Kwa Kenya unarudi lini?
Mm.
Kenya unarudi lini?
Kimaliza matibabu nitarudi Kenya.
Kimaliza matibabu. Kwa hapo uko kwa ajili ya matibabu.
Mm.
Kwa hiyo vipimo unamtumia mumeo? Kile cha kwanza ulimtumia.
Yeye ndio mwenye kufuatilizishia sana.
Haya, ananifuatilia.
Kufuatilizishia sana.
Watu wengi wananifuatilia sana kuona namna gani wanaona hapo umefikia wapi.
Lakini mimi nilivyotoka hospitali nikaenda zangu Pemba. Nilipokuwa Pemba ndo yeye akaniambia haya fanya kutoka Pemba urudi Kenya uende zako Dar es Salaam, kuna dokta nimempata Dar es Salaam, nataka uende huko.
Na pale Mombasa na Pemba ni karibu kwa boti, sio?
Kwa boti. Hata nilipokuwa Pemba nikakupigia simu.
Nipigia Pemba imechangamka siku hizi. Make airport yao na banda hata siasa hizi jamaa wamesahaulika kweli.
Wenyewe wanalalamika, wanasema wametupwa na serikali.
Kulalamika ni miaka yote, maskini wanalalamika, miaka nenda rudi wanalalamika. Lakini mimi nilivyoenda Pemba chake chake pale niliposhuka ile airport yao nikaona hao jamaa wana haki kulalamika, wana haki kabisa. Lakini ndio hivyo tena, ndio mambo ya siasa yalivyo. Sasa nitakupa siku 15, si ndio kupima tena baada ya wiki, kwa sababu hadi sasa tumetafuta dakika 8 positive haionekani. Kwa hiyo nitakuongezea siku, hesabu siku 15 kutoka leo, ili tuweze kuangalia kama. Kwa hiyo tukimaliza hiyo siku 15 inabidi tukuruhusu sasa, kama ni Kenya, kama ni Pemba. Haya, wewe
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, mbili, mbili, tatu, nne, tano. Tarehe 23 ama 24 ndio nirudi.
Njoo tarehe 24.
24
Tarehe 24
itakuwa Friday.
itakuwa Ijumaa, baada ya sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa